Kwa Fujix. Ile ice Fujix, yule mtoto akasema mule kuna Watanzania wenzenu, lakini kweli tulivyoenda tukakuta Watanzania wenzetu ambao walitokea Zanzibar. Kwa hiyo wale Watanzania wenzetu waliotokea Zanzibar tukaelezea shida zetu, lakini tulivyoelezea shida zetu, wale nao walikuwa wameshazizoea shida za Watanzania ambao walikuwa wamelost kama sisi. Wakawa wanatupiga ile nenda rudi, nenda rudi. Kila gari ikienda ikirudi wanatuambia subirini. Unajua tena gari labda inaweza ikawa ilikuwa ya bosi, sisi tunaona gari yao, lakini kumbe sio ya kwao, labda wao wanafanya kazi. Kwa hiyo wametupiga zile nenda rudi nenda rudi hadi tukachoka, tukaona hata hapana. Sasa hapo ndo tulipoanza kutembea kwa miguu. Unajua tulitembea kwa miguu kwa kiasi gani? Tulitembea na miguu miezi 2 na siku 19, nakumbuka. Miezi 2 na siku 19.
Miezi miwili mnatembea.
Miezi 2 na siku 19 tulikonda, tulikuwa wembamba vibaya sana. Yaani hadi viatu tukauza, suruali tukauza, mashati tukauza.
Kula mlikuwa mnakula wapi sasa?
Kula sasa ilikuwa ikifika usiku tunaingia kwenye mashamba ya wananchi, tunaenda tunang'oa miogo. Kwanza tunaanza na miogo, tunaanza bismillah miogo mibichi. Alafu kukicha asubuhi tunaenda kwenye nyumba tunaomba sufuria, zile sufuria wanatugaia, tunachemsha ile miogo. Labda wananchi wenyewe wengine wanatusaidia hata unga, tunapika na uji, tunakunywa ile, tunakula ile miogo pamoja na uji.
Ah, tuendelee mbele baada ya kutembea.
Baada ya kutembea, tumetembea vibaya sana, na maana kutoka Kilimani, yani hapo nakuhadisia miezi 2 na siku 19, nitakutajia kila sehemu tulipofika. Kutoka Kilimani tukaingia sehemu moja inaitwa Dondwe.
Dondo
Dondwe hiyo Dondwe ndio njia panda, huku unaenda Kilimani, na sisi tulienda hadi Kilimani kutoka na ramani tulopewa. Na ramani alotupa ramani ni mtu ambaye hajawahi kwenda maisha ya ugaibuni. Kwa hiyo alitupa ramani ya kwenda hadi Beira. Beira ambapo ukienda